Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Karibuni tena katika darasa letu na vipindi vinavyohusisha qisas alquran. Walaqad haddathtukum fima madiya عن أحاديث مختلفات التي حدثنا الله بها في القرآن الكريم، فها أنا اليوم نستمر في دراستنا هذه إن شاء الله تعالى. Tumeangalia katika darasa zilizopita habari mbalimbali za visa vya Qur'ani. Basi hebu leo turudi tena katika habari nyingine inayohusiana na kuhusisha kama habari iliyopita miongoni mwa habari tulizozihadithia na kuzisimulia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha makafiri wa ardhi ya Makka ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi sana kwa vile alivyowapa kuweza kuvibadilisha na kuviondoa, hata kama ni wenye kusifika kwa elimu, wenye kusifika kwa mali, wenye kutajika kwa fasaha, wenye kutajika kwa utawala, kwa mamlaka na amri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye Allah Subhana anaweza kubadilisha kila kitu. Makafiri walikuja na mengi sana kwa Mtume, miongoni mwao akiwepo Walid ibn al-Mughira, mpaka Mwenyezi Mungu anasema wabanina shuhuda, huyu bwana alikuwa na watoto wa kushuhudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mingi katika mali. Subhanallah. Lakini alikuwa akisomewa aya idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalina. Zikisomwa aya mbele yake anasema hizi ni hadithi tu zilizopita. Haya ni mambo tu, ni nathri tu, ni hadithi ambazo zilitungwa na waliopita huko kabla. Subhanallah. Walikuwa ni mabwana hao waliopita katika zama za Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana, Mtume anamwambia wewe usiwe na wasiwasi dhidi ya kile ambacho wao wanakifanya na wanakitenda dhidi yako. Tutawaonyesha wao kama vile tulivyowafanya waliopita katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kisa katika Qur'ani, Suratul Qalam. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sanasimuhu ala al-khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا منقلبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر Law kanu ya'lamun. Nini maana ya maneno haya na ipi hadithi ya habari hii? Inasemwa katika ardhi inaitwa Antakia, miongoni mwa ardhi za ulimwenguni. Katika ardhi hiyo palikuwa pana rajulun karimun, mtu mkarimu kweli kweli, yut'imu alfuqara, anawalisha mafukara, wa yuaminu alkhaif, anawapa amani wenye hofu, yanzilu qidran an narin, chungu kinateremka kwenye jiko, watu wanakula kupitia yeye. Ilikuwa akiwaamuru watu waingie katika bustani lake, halafu yaksibuna wa yaktasibuna ma yashauna, wachume wanachojisikia. Kwa hiyo watu yadkhuluna wa yahsuduna ma yashaun, wanaingia wanavuna chochote wanachokipata, chochote wanachokipenda katika bustani lake. Ilikuwa anafanya hivyo fi kulli sanatin marratan, katika kila mwaka wa mavuno anawaingiza katika shamba lake mara moja. Wana kijiji walikimpenda sana, walikuwa wana ukaribu naye kwa kiasi kikubwa. Lakini watoto wa mzee huyu kanu yakrahuna wa yabghiduna ma yafalu abuhum, walikuwa wanachukia kile kitendo anachokifanya baba yao, huku akipiga mahesabu makubwa, ili bustani sisi ingelikuwa tunavuna peke yetu tungepata magunia mangapi? Tungelikwenda tukauza tungeliingiza kiasi gani? Tungelikuwa wapi sisi watoto wake? Lakini baba amekuwa mjinga. Imekuwa sasa kila unapopindukia mwaka yeye achukue wanakijiji wote waje wavune wachume wanachojisikia, halafu yeye kana kwamba hakuna lilolipata, kazi kulima bure na kuwalisha watu bure. Hii ndo nini sasa analolifanya baba? Watoto walikuwa wanachukia min warai hijab la yaarifu dhalika abuhum, nyuma ya pazia wanakasirika baba yao lile jambo halijui. Subhanallah, kama vile watoto wa Yaqubu walivyosema kumzungumza baba yao, inna abana lafi dhalalin mubin, baba yetu kapotea sisi, upotevu wa hali ya juu, kapotea. Basi ndio mithili ya vijana hawa. Basi unajua daiman hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamleta katika dunia hii ataishi milele. Fa akhrajahu Allahu min ad-dunya muqbilan ila al-akhirah, yule bwana aliyekuwa mwenye bustani na bwana mpenda watu na mpenda mafanikio na furaha za wengine. Hakuna kitu kizuri kama kuingiza furaha kwa mtu mwingine. Bwana huyu Mungu kamuondoa katika dunia na kumrejesha kwa Allah, amekufa. Kwa hiyo warathi wake pekee ni wale watoto wake. Wamekusudiwa watoto kufanya kitendo ambacho baba yao anakifanya. Wamekusudiwa watoto wataenda katika nyenendo ambayo baba yao alikuwa anakwenda. Walakinna mashau ala mishyati abihim, vijana hawakwenda katika mwendo wa baba yao hata dakika moja. Zaamu an yahrumu haulai alfuqaraa wa ahlu alqarya, wamepanga kabisa wawanyime wanakijiji na watu wa ardhi na wale mafukara. Wamepanga kabisa jambo hili mpaka Mwenyezi Mungu anasema inna balawnahum, sisi tutawapa mitihani hawa makafiri Muhammad, kama balawna ashabal jannati idh aqsamu layasrimunnaha musbihin. Walipoazimia na kuapa, idh aqsamu, wameapa, layasrimunnaha musbihina, watakwenda kulivuna shamba zima asubuhi itakapofika. Wala yastathnun, tena kitendo hicho hawakuwa wenye kubagua baadhi ya watu, labda pengine jirani yetu fulani huyu tunakaa naye sana, au jamaa yetu fulani yule tumchukueni. Wala yastathnun, watoto wenyewe wamepanga mradi huo usiku wake, wanataka kwenda kulifanyia hilo suala mapema asubuhi yake, kwa sababu Ulipindukia ule mwaka ambao ni wa mavuno, tayari muda umefika. Kwa hiyo wanakijiji wanajua ya kwamba kesho ni siku ya kwenda kuvuna, lakini kipindi wanajua hili, vijana tayari wanaweka mipango, vijana tayari wanaamua azma, vijana tayari wanachonga njia za kwenda kulichukua shamba lao wenyewe kwa nguvu zao, na wawanyime wanakijiji wote wasipate kitu. Wala yastathnun, wala hawakubagua mtu. Sasa tulaleni, tushapanga hapa, kesho itakuwaje, tunatakiwa tufanye nini? Basi kesho kitatutokea, hakuna atakayepata mtu kitu. Allah anasema vijana wale walipolala, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimuna, likazungukwa shamba lile na chenye kuzunguka shamba, moto mkali ukamtoka katika shamba lile, hawana habari, wamelala. Fa asbahat kaswarim, shamba likapambaukiwa, limekuwa kama mkaa, lote limekuwa jeusi, kila kitu kimeharibika haribika, kila kitu kimegharikika. Subhanallah, huyo ndo Allah jalla jalal. Mipango yako mibaya yote Mwenyezi Mungu anaitambua, na mipango yako mema Mwenyezi Mungu yote anaitambua. Akitaka kukufanikisha Allah atakufanikisha, na asipotaka kukufanikisha Allah hawezi kukufanikisha. Ma min shay'in au min amalin amiltahu illa waffaituka, Mungu anakuambia hakuna lolote utakalolifanya ila nitakuwafikisha, lakini kuna mengine hawezi kukupa muwafaka. Fa asbahat kaswarim, likageuka lile shamba kama kuni tu, kama mkaa peke yake. Basi ilipofika asubuhi vijana wale, yani alfajr sadiq, yani fajrun sadiq, ule alfajiri ya kweli kabisa, alfajiri yenyewe. Fatanadaw musbihin, wakaanza kuitana, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Hawajui kimetokea nini huko shambani, lakini asubuhi inafika, wanaitana, wanaambizana, anighdu ala harthikum, amkieni kule leo nyote mwamke katika shamba lile. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, kama nyinyi kweli ni wavunaji basi twendeni tukamkie kule. Fantalaqu, basi wakajiandaa vizuri vijana wale mapema kabla watu hawajaamka kijijini, wakatoka. Wahum yatakhafatun, huku wananyatia namna wanavyokwenda, wanakwenda katika hali ya kunyatia taratibu taratibu. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin. Tena namna wanavyozungumza kwa utaratibu, leo asiingie fukara hata moja shambani kule, fukara hata mmoja tusimpate kuingia. Fantalaqu wahum yatakhafatuna, wananong'onezana namna ya kwenda ni mwendo wa kunyatia nyatia, mwendo wa siri, wasijulikane wala vishindo visisikikane, ikiwa namna walivyokuwa wanatoka katika kijiji kuingia kwenye shamba. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo fukara hata mmoja asiingie kule. Waghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladhallun. Walipofika sasa katika shamba lile, walipoliona shamba lao wakaanza kutizamana, inna ladhallun, jamani tumepotea hapa, sipo penye shamba letu, twendeni lilipo shamba letu, hapa sipo. Mmoja akasema, ndipo hapa hapa bwana, hakuna sehemu nyingine yoyote penye shamba zaidi kubwa zaidi ya hili letu, hili ndo shamba letu. Baada ya kuliona shamba limekuwa mkaa, shamba jeusi lote, moto umebakia mwingine unazimazima. Alichokifanya Allah usiku wa jana, wamelala. Waswahili wanasema usiku mmoja ni mwaka. Nyinyi mmelala, kuna mengi yanatendeka huku nje, hamtambui. Mengine ayatendayo ni Allah, na yote Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuyafanya. Sani'un lima yasha la yu'jizuhu shay. Bal nahnu mahrumun, jamani tumenyimwa, tumenyimwa sisi.
Tumekusudia kuvuna tupate mengi, lakini tumenyimwa. Ma bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Katika kaka wale mmoja akasema, mmoja ambaye ni mkubwa wao, sikukwambieni kama mumsabih Mungu nyinyi, mumuogope Allah na azma zenu uchafu mnazotaka kuzifanya, sikukwambieni? Ingawa akasema, lakini bado yumo katika msafara wa kutaka kwenda kuwanyima na kuwadhulumu wenye haki zao. Baba mwenyewe ndo sunna yake, mwenendo yake, kila unapopindukia mwaka kuwalisha watu wa ardhi yake. Lakini leo vijana wanafanya vitendo kinyume ya pale. Wamekosa wao na wamekosa jamii yao kwa makosa yao wao tu. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni kwamba mumsabih Mungu? Ya reti basi tungemsabih Mungu. Qalu, wakasema sasa, subhana rabbina inna kunna dhalimin. E Mola wetu wewe, utakasifu ni wa kwako wewe, hakika sisi tulikuwa ni watu madhalim, tulikuwa na nia mbovu za kudhulumu wengine. Ya Rabbi, utakasifu ni wa kwako wewe. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, ikaanza sasa wenyewe kwa wenyewe wanalaumiana, wewe ndo sababu, wewe ndo uliotoa rai, wewe ndo uliotoa fikra, wewe, yani aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wenyewe kwa wenyewe sasa ikawa wanalaumiana. Qalu ya wailana inna kunna taghin, wakasema ole wetu sisi tulikuwa ni watu wakosefu. Inna kunna taghin, sisi tulikuwa ni watu tuliochupa mipaka, lazima yatukute hapa haya tuliyopata. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, na huenda Mungu akatubadilishia sisi zuri zaidi ya hili bustani. Inna ila rabbina munqalibun, sisi tunamuelekea Mola wetu, sisi tuko karibu na Mola wetu. Kwa hiyo kwa kitendo hichi huenda Allah akatuletea bustani lengine lililokuwa zuri zaidi ya hili. Wakosefu, hii ndio tabia yao. Mtu ambaye kapewa neema, halafu neema ile akaanza kuifanyia mambo ajua yeye afanyayo yeye, basi siku ikimponyoka ile neema ndo anarudi kwa Mungu akatamani kupewa kubwa neema kuliko ile aliyopewa. Upewe tena ufanye maasi kuliko yale aliyopewa, kuliko yale ya mwanzo. Hivi ndio tabia za watu. Mtu ana afya yake, siha yake nzuri, anaitumia afya yake katika mambo anayojua yeye, katika uchafu. Anazini huyo, anakunywa ulevi, anavuta masigara huyo, anafanya kila aina ya uchafu utakaomharibia afya yake. Afya ikisha kudhorota, afya ikisha kuwa mbovu, sasa ndo anamuomba Mwenyezi Mungu afya. Yupo kitandani, Rabbi nipe ishfi mardhi, ishfi maradhi, niponyeshe, wakati uliharibu afya yako mwenyewe. Mtu anapewa mali, mali yako tumia pale anapopapenda Allah kwa uzuri wake. Mali yake anatumia katika kuendesha makasino, anatumia katika kuendesha maloji, loji ambazo zinafanya haramu ndani yake. Mali yake anatumia katika kuendesha mabaa, mali yake anatumia kuwapa wanawake mahawara wanaojiuza, akasaidia mambo ya kipuuzi, mambo ya lahawati. Huko ndiko mali yake inapofanya kazi, lakini kwenye kheri hakuna mahala inaonekana mali yake. Leo mali ile imebatilika, imekuwa haipo tena, anakuja kumwambia Mungu, ya Rabbi, imepotea mali yangu, ukinipa mimi mali la asaddaqanna, nitaitoa mimi ile, wala akunanna minas salihina, na nitakuwa katika watu wema. Mungu anamwambia alana, sasa hivi wakati nishakupokonya, haiwezekani tena kupata unalolitaka, haiwezekani. Mtu ana ilmu nzuri ya manfaa, anaitumia ilmu ile kwa ajili ya kubishana, kuvutana, yakisha kuharibika mambo anasema ya reti nisingelitumia kilima kile katika ilmu yangu, ya reti nisingelifanya sasa inaleta maharibiko. Wakati huu ndo nasema ya laitani. Leo mtu anapewa adhama, anapewa mamlaka, ahodhi madaraka, kaa vizuri, ongoza vyema, wapeleke katika njia ipendayo Allah, usiwapeleke watu katika njia za kishaitani. Watu wengi washapotea, watu wengi wameharibikiwa, maendeleo hayaonekani. Sasa ushaukosa ule utawala, ushakuwa mbali, uko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anakuuliza nini ulikifanya kule kwa watu wako? Unazungumza uchafu uliofanya kwa watu wako na dhulma na mambo ya ubaya ubaya uliokuwa umeyaingiza ndani yao. Sasa leo Allah kakukamata, unatamani akurejeshe tena duniani ukafanye kizuri zaidi ya kile ulichokiacha. Mungu anakuambia alana, sasa hivi.
Waqad asaita qabla wa kunta minal mufsidina, umefanya maasi yako, ulikuwa katika watu mafisadi, leo ndo unataka tukurejeshe? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo watu siku zote waliopewa vitu wakaharibu, wakafanya kinyume na vile walivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walivyotarajiwa wafanye katika vile walivyopewa na Allah, wakaenda kinyume. Wakikosa vitu vyao huwa wanarudi kwa Mungu wakatamani wapewe tena, kumbe walicheza na shilingi katikati ya bahari, imewapotea, wanaitamani kuipata, haiwezekani tena. Sasa Mungu anasema kadhalika aladhab, hiyo ndio adhabu yao. Wala adhabu al-akhira akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, lau kanu ya'lamuna, ikiwa wanatambua. Kwa hiyo kisa hii kifunze ya kwamba usiwe na roho ya kwa nini, kwa nini wapate, kwa nini yawe yeye, kwa nini awekwe pale, kwa nini kaikwa yule kwenye kiti hiki, kwa nini huyu ndo anopata kingi, kwa nini huyu anakosa, kwa nini? Yani isiwe na roho ya kwa nini. Ikufunze kisa hii kuwa na roho ya kukinai hicho unachokipata, gawa na wengine wapate, utapata kheri yako kwa Mwenyezi Mungu kubwa zaidi kuliko ni hata haya mambo ya kidunia. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe roho za yaqini, atupe roho za qinaa, atujalie sisi kuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Tukutane katika kisa chengine cha Qur'ani, tusome ibra ndani yake, tusome mazingatio, tusome ukumbusho ambao Mwenyezi Mungu kataka tujifunze. Inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbih sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.